Walimu.
Waje sasa ndio lazima.
Hebu bwana inama baba.
Nafikiri mimi napenda kunani sasa walimu waje.
Inama sasa.
Bwana unaniumiza.
Aha.
Ah.
Okay. Sawa. Mjomba, iko hivi. Wanzima iko hivi. Mjomba sikiliza. Sawa? Eh? Sina haja ya utajiri, sina haja ya kitu chochote kuanzia sasa hivi. Sawa? Mjomba nimemfuma na mwanaume huyu. Amekumbatiana naye kwenye kichochoro na mchungulia, namuona mke wangu huyu. Namuona kabisa. Anampiga busu mwanaume kichwani mwa. Kwa nini walimu hawaji? Kwa nini hawaji? Kwa nini hawaji? Mimi nikisimama kidogo tu nikiingia ndani wamekuja. Kwa nini walimu hawaji? Nimemfuma mke wangu. Ni mke wangu mimi. Mtu kanipigia simu, oya, Jeff uko wapi? Jeff unaibiwa mwanamke wako. Jeff mwanamke wako rudia na mwanaume wa zamani. Yuko naye bado hajaachana. Mimi inaniuma baba. Inaniuma ndiyo mjomba. Inaniuma wewe ni mama. Inaniuma wewe ni kaka. Inaniuma wewe ni shangazi. Inaniuma wewe ndio kila kitu changu, wewe ndio umenitafutia mwanamke. Haya ni mabalaa umenitafutia wewe. Mimi nikifanya mambo mengine huko nje wanakuja kichwani wanapanda, wananiumbua. Wao mbona wamuumbui mtu wao? Ina maana mjomba, kumbe mke wangu majini yako ni mamalaya eh? Ni anadanga eh? Ni adangaji, hawanijui mambo yangu wananiumbua, mambo yako hayakuumbui. Yule nani? Yule nani?
Taratibu, taratibu Jeff.
Yule nani?
Jeff, hebu taratibu mjomba.
Yule mwanaume ni nani? Uko mbusu mke wangu?
Mjomba, mwanamke apigwi. Hebu taratibu kwanza. Taratibu, mwanamke apigwi. Ala.
Muulize yule mwanaume ni nani?
Hata kunikosea adabu sasa.
Hapana mjomba, inauma. Huyu ni mke, mke anauma. Yule mwanaume ni nani? Na kwa nini walimu wake hawapandi? Kwenye mambo yangu mimi mengine walimu wanapanda?
Mimi nadhani nataka mimi niondoke.
Hapana mjomba, sina mara hiyo.
Ndio. Mmeshindwa tu kuniambia sasa mjomba, tumeshakuchoka ondoka. Kisa cha kumpiga. Kwa nini usiongee taratibu?
Mjomba inauma, mjomba mke anauma.
Sawa. Sawa.
Wewe ndio umenitolea barua huku, umenitolea mahali, kila kitu mimi niko na maisha yangu na bodaboda fresh safi na salama naishi. Mjomba mke anauma. Mbona walimu hawaji? Waje basi, mbona mambo yangu anayaumbua mjomba? Mbona mimi namkuta mke wangu na macho na yani yeye anakopoa hayupo, lakini walimu wake wanasema mimi nipo na naona, walimu hawasemi. Ah, sio majini.
Taratibu, taratibu mjomba.
Sitaki utajiri wote, sio majini bwana. Hawa ni mamalaya tu, wadangaji tu. Na wenyewe pia wanadanga. Mambo ya mtu wao, kiti wao hawasemi. Kwa nini mambo ya kiti wao hawasemi?
Usifike huko, usifike huko. Taratibu.
Sasa mjomba, sikiliza. Nakuacha naye. Nakuja. Nakuja mjomba. Mjomba, mimi si ndo Jefu. Nakuja.
Mjomba. Anaosema mumeo ni kweli? Yaani katika siku ambazo nilizopata fedhea ni leo. Ndoa yako hata mwezi bado. Kweli unadiriki kutoka nje, nje ya ndoa.
Oya.
Ni aje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa.
Mimi nataka show mwanangu.
Short time 5,000, kulala 10,000.
Mimi na 2000 bwana.
Chumba cha kwanza umegonga?
Ah, kule nimeona kama mlango umefungwa, maana design kama ndani kuna mwamba yupo anashughulika.
Kinachofuatia hapo kwa kina Koko. Koko!
Ah ah. Yule bonge yule.
Huyo huyo.
Ah ah. Mimi nakutaji wewe, nimekuelewa wewe.
Mimi short time 5,000, kulala 10,000.
Poa. Mimi natoa 5000. Ila show show.
Show show, si unataka show?
Eh.
Eh.
Oya, mika tu akiduku ujue, mimi kama tu akiduku, mako dinda mako stamala. Yaani nikisema nasimamia show nasimamia show kweli. Na bonda mimi nikibonda na bonda kweli.
Show show. Ndio maana mimi nasema 10,000 kulala, short time 5,000.
Ah ah, nakueleza mapema mama. Mimi kama mtoto wa Morogoro vile tu akiduku. Yaani mimi nikisimamia kucha nasimamia kucha kweli mpaka visigino.
Deki tu ndo sitaweza kupiga kwa sababu watu wengi namna gani wanaweka. Poa neno na mwanangu fresh. Mimi poa mwanangu, nimekubali 5,000 fresh twenzetu.
Kondom za kwako za kwangu?
Condom.
Eh.
Mimi nimejipanga niko fresh.
Maana za kwangu hela ingezidi. Ingia geto.
Kwa nizame wangu.
Zama babu. Zama. Ingia geto.
Sawa. Mke wangu. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Mjomba, wasikilize wamesemaje? Wasikilize wamesemaje?
Mjomba, mbona unaharibu tena?
Na haribu nini? Wamesemaje?
Anasema hivi, sasa hivi umetoka kutembea na mwanamke.
Ndio. Ndio mjomba, ndio mnakutembea naye, ndio kwa hasira. Ndio nimeenda Kimboka, pale, nimechukua mwanamke Kimboka, na pale Kimboka nimeenda kumaliza shida zangu Kimboka, kwa sababu mke wangu nilimkuta na hao hawajaja na nini shida? Mjomba, na mjomba mtoto fundi huyo. Yaani ni kama kibogoyo, yani mke wangu amfikii, ampate hata robo. Yaani bora ningeoa yule. Huo ni ukweli. Nini?
Mjomba, sasa hapo umetafuta hatari.
Ipi?
Anachokisema kwanza, mwanamke wenyewe si wa mbali, hicho ndio kibaya zaidi. Vile vile ukiendelea atakuua.
Hawezi kuniua mjomba wewe, kwenda huko. Wewe mjomba wangu unachukuliaje mjomba wangu babu?
Mjomba, mahali mkasema.
Na maalim ni nani? Maalim ni nani? Hamna cha maalim wowote tu. Wadangaji hawa malaya achana nao. Wajua wewe sikiliza. Nisikilize mimi. Mimi ndo Jeff naongea. Umesikia? Mimi ndo Jeff, wewe sijini kwa kichwani kwa mke wangu. Unataka kuniua mimi au tufanye sisi unipeke nini? Toka kwenye kichwa cha mke wangu, tukutane hapa uso kwa macho. Yaani tukutane hapa uso kwa macho, afu tukabane. Wewe naye pia ni malaya. Yaani wewe sio jini, sio chochote. Yaani usaidii chochote. Kwanza una ngoja mjomba, ngoja nipe makavu yake.
Mjomba
Wewe sio jini, sio chochote. Yaani wewe kama wewe ulikuwa umeshindwa na wa huko, hapa kitu wako unaona ngoma ngumu. Mkiti wako yuko na wanaume huko, umekuja hapo kununulia kila kitu na nimekuja hapo upande useme hujasema. Wewe ni malaya. Yaani wewe hapo unifanye chochote, ni wewe na ujini wako sio chochote. Ujifanye unisikia kanya. Wewe ni malaya tu, mpumbavu tu. Una lolote, mshenzi mmoja wewe. Sikiliza mjomba, tulia. Tulia mjomba, tulia.
maalimu huyu.
Maalim nani?
Mjomba, maalimu huyu.
Majini wanatoka kwa Mwenyezi Mungu huko, walioingia kijini karatasi hiki. Hiki karatasi hiki kinini kile cha karatasi kile, huyu alitupiwa hawa madudu. Majini yenyewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majini kweli wanatoka kwa Mungu. Hawagi hivi, hawataki uchafu kwa mme wao na hawataki uchafu na kwa wao pia. Sasa huyu eti yeye anakuja hapandi akifanya mjomba usiogope. Mjomba tulia, oya mjomba sikiliza, mimi kwa mangumu umesikia? Umesikia? Yaani huyu kama jini atoke katika kichwa cha mke wangu. Mimi ndio mke wangu hapa hana kosa. Mimi ananipenda mke wangu. Ananipenda. Ila huyu alikuwa kichwani huyu ndo malaya. Sio jini sio chochote, ni malaya. Huyu ambaye mjomba tulia, mjomba sikilize. Mjomba nisikilize mimi. Oya we. Oya we. Mimi mwenyewe pia nina majini. Nipandishe fyoko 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 nini? Fyoko fyoko nini wewe mimi ndo Jefu. Fyoko fyoko nitoka bwana hapa. Nenda sasa hivi sikuogopa. Hakuna cha ndio maana wewe mwanamke kwenda huko mdangaji mkubwa wewe. Wajiita jini jini gani? Au unaitwa nani sasa? Ngoja. Kama kweli ni mwalimu wa kichwani wa mke wangu, anaitwa nani?
Unaitwa nani? Maji tunajua Maimuna, si tunajua kuna Makata, si tunajua kuna nani, si nani, si wa baharini, si na nani.
Mjomba.
Tunajua majina majini yote, kuna Wamasai.
Hebu
Tunajua wewe mjomba huyu jina unaitwa nani nani?
acha huyo maalimu mjomba, acha
Maalim gani kikaratasi kisevi simwamini tena nini kwa naogopa ogopa. Vitu vyangu kwani naviona. Mbona vya kichwa asemi? Toka ondoka babu, mwache mke wangu. Oya, toka ondoka ondoke wewe jini.
mjomba.
Basi mimi naondoka zangu. Oya, aondoke huyo. Wewe nini mjomba unakuwa unaogopa ogopa vikaratasi hivi?
Basi maalim, basi maalim. Basi maalim, basi maalim. Mimi nitaongea naye, yataisha, tulia. Lakini maalim, wewe kuna jambo unakosea. Mbona mambo yako ya kiti yako usemi? Ungesema ya kiti yako, unakutana na wanaume huko nje usemi. Lakini mambo ya lijali wako unaweka hadharani.